NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nishati safi ya kupikia inatambulika kuwa salama, nafuu, endelevu na inayopatikana kwa urahisi. Dhana hii ina lengo la kupunguza athari za kimazingira na za kiafya kwa watumiaji. Pia ni nyenzo muhimu katika kutekeleza maazimio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa katika kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Katika hali na muktadha wa sasa, matumizi ya nishati safi ya kupikia imekuwa moja ya ajenda ambazo zimechukua nafasi kubwa katika mipango na mikakati ya nchi mbalimbali pamoja na jumuiya za kimataifa. Lengo namba 7 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yani SDG 7, limejikita katika kuhakikisha upatikanaji wa nishati nafuu inayopatikana na kwa urahisi, endelevu na ya sasa kwa wakati wote kwa wananchi. Umuhimu wa ajenda hii unasukumwa na ongezeko la uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na athari za kiafya na kijamii zinazotokana na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia. Ninyi ndugu zangu wote ni mashahidi, tunaona tunavyopitia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeharibu mazingira na mazingira sasa yanatushughulikia kisawa sawa. Wakati mwingine tunashuhudia tunapata mvua nyingi, na juzi hapa tuliona Watanzania tumeshuhudia tumepata mvua zaidi ya wastani. Ni mazingira yanatushughulikia. Wakati mwingine tunapata ukame kwa kipindi kirefu. Wakati mwingine tunapata magonjwa. Juzi juzi hapa tumepambana na hii inaitwa corona. Tunasema tangu dunia imeanza pia kuona ugonjwa huu. Zote ni athari za mazingira. Leo hii hivi karibuni tumeshuhudia kimbunga kikubwa, tena wakakiita jina la mwanamke, wakasema Hidaya. Sasa sijui kwa mwanamke ndio mtumiaji wa kuni sana, hatuelewi. Na tulishuhudia athari zilizopatikana na kimbunga hicho. Yote haya ni kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa ni wa kiwango cha juu. Sasa tumeyashughulikia na yenyewe yanafanya nini? Yanatushughulikia. Wakati mwingine tunapata joto sana kupita kiasi. Sisi hapa Dar es Salaam mwezi huu wa 7 kulikuwa hakuna joto. Sasa hivi tunasikia joto limeanza. Wakati tumezoea kupata joto mwezi wa ngapi? Wa 9, wa 10. Mabadiliko ya tabia nchi, tumeharibu mazingira. Ndugu zangu, mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unatokana na hitaji la kuwa na mpango jumuishi wa kitaifa katika kukabiliana na ongezeko la uharibifu wa mazingira pamoja na athari za kiafya, kiuchumi na kijamii zinazotokana na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia. Kwa hiyo ndugu zangu, bado tuna kazi ya kufanya. Kwa nini serikali imekuja na agenda hii ya nishati safi ya kupikia? Kwanza ni pamoja na athari za kimazingira. Utaratibu wa upatikanaji wa nishati isiyo safi za kupikia aina ya mkaa na kuni unahusishwa moja kwa moja na uharibifu wa mazingira, ambapo inakadiriwa kuwa kiasi cha hekta 469,420 za misitu hukatwa kwa mwaka kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, ikiwemo kukata miti kwa ajili ya kuni na kuchoma mkaa, hivyo kuchangia kuongezeka kwa ukame nchini pamoja na athari za Kiolojia. Hekta 469,420 hekta ni ndogo hizo jamani. Kila mwaka zinakatwa, kila mwaka, ili tupate kuni au mkaa. Vile vile shughuli za upatikanaji wa nishati isiyo safi ya kupikia hizi zinachangia mabadiliko ya tabia nchi ambayo husababisha kukauka kwa vyanzo vya maji na kuenea kwa ukame. Athari nyingine ni athari za kijamii. Katika jitihada za kutafuta kuni hufanyika katika mazingira hatarishi ambapo wanawake na watoto hukumbwa na matukio ya ukatili wa kijinsia ikiwemo kubakwa. Wanawake wenzangu, ninyi mashahidi, huko vijijini tunakwenda kutafuta kuni, tunakutana mambo makubwa sana. Ukatili wa kijinsia ni tatizo. Na athari nyingine, waokota kuni hao huwa katika hatari ya kudhuriwa na wanyamapori pamoja na kukosa fursa za kushiriki shughuli za kijamii na kisiasa. Wakati mwingine hukoswa hata kugongwa na nyoka. Lakini wakati mwingine katika mila na desturi zetu, umekwenda kutafuta kuni, unapotea kurudi nyumbani, wengine wanasema amekanyaga jani au amekanyaga uyoga, anapotea. Uongo kweli? Tumepitia hayo, tunayajua. Badala ya kufika nyumbani saa 4, anaanza kufika nyumbani saa 12, amepotea. Au wakati mwingine anachomwa na mwiba. Matumizi ya nishati isiyo safi na salama wakati mwingine hupelekea kuwa na macho mekundu kwa wakina mama, na hivyo wakina mama hawa huwa wanaathirika kwa namna mbalimbali na baadaye kuhusishwa na imani za kishirikina.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.